I found love in you, and I've learned to love
Mtego wa Jini, eh? Hii ni simulizi ambayo inapiga picha, tunasema ina akisi maisha halisi kabisa ya vijana ambao ni wapambanaji, vijana ambao hawalali katika kuhakikisha kwamba wanafikia ndoto zao, sawa eh? Na basi tutakutana na kijana ambaye anaitwa Chande ambaye mwisho siku anakuja kupitia mapito fulani magumu kabisa yaliyomweka katika majaribu na baadaye akaja akapata wokovu fulani hivi katika hali ambayo ni nadra sana kutokea. Anyway, hadithi hii imetungwa na kusimuliwa na Juma Ngoma ambaye ndio huyu hapa saizi unasikia sauti yake, sawa damu yangu eh? Ehe. Sasa leo nakuletea kitu tunaita uchambuzi wa simulizi hii ili uweze kufahamu basi ni kitu gani ambacho kimo ndani yake. Baada ya kupata uchambuzi utaweza kunitafuta kama utakuwa umevutiwa basi na kile kilichomo katika simulizi hii, sawa eh? Karibu tuangalie mambo gani ambayo yamo katika simulizi yetu hii ya Mtego wa Jini.
forever and a while. In my heart is where.
Tukianza na cover kabisa la simulizi hii ambayo kwenye cover hapo unaniona ni mimi hapa, sawa, hiyo ni picha yangu. Nipo katika hali fulani hivi ya kuogopa kitu ambacho nakiona. Sasa hiyo ni uhalisia tu wa kijana Chande. Kwa hiyo piga picha kama hiyo cover inamzungumzia Chande. Chande ndo alijikuta katika hali ya namna hiyo, sawa damu yangu eh? Sasa basi kitu cha kwanza ambacho kimo ndani ya simulizi yetu hii nzuri kabisa ni maradhi. Namba moja ni maradhi. Picha linaanza tu utaona jinsi ambavyo mama yake Chande anapata ugonjwa fulani wa ajabu sana, anakuwa kama anachanganyikiwa hivi kangaika naye sana, kulala Chande na ndugu zake wakijaribu kuangalia kwamba ni ugonjwa gani, ni tatizo gani ambalo limempata mama yao. Huku na huku wakajaribu kumpeleka hadi kwa hospitalini kwenda kucheck labda ili tatizo limesababishwa na nini. Walidhani labda ni malaria imepanda kichwani, lakini wakaletewa majibu kwamba bi mkubwa haumwi chochote. Hebu imagine mtu anaumwa alafu napewa majibu kwamba haumwi chochote. Ni nini? Labda ni matatizo ya Kiswahili au ni vitu gani? Kaambia aende kwa waganga wa kienyeji huko, akahangaika sana, lakini mwisho wa siku vile vile hawakupata matokeo. Kwa hiyo tuliona katika simulizi hii utaona namna gani basi ambavyo mwisho wa siku bi mkubwa hatima yake ilikuwa ni ipi, sawa eh? Ni kitu gani ambacho kiliendelea. Utaenda kusoma kwa undani kabisa na kufahamu kuhusu swala la maradhi limetokea vipi. Maradhi ni vitu ambavyo vipo pia katika jamii yetu, sawa damu yangu eh? Kwa unaweza ukajifunza kitu, unaweza kama labda saizi labda mama yako anaumwa au ndugu yako anaumwa tatizo kama hili, ukajua namna gani ya kuweza kumsaidia, sawa eh? Oh jamani, lakini tatizo lingine au kitu kingine ambacho kilikuwemo au kimo katika simulizi yetu hii ya Mtego wa Jini ni roho mbaya. Roho mbaya na fitna kazini. Roho mbaya na fitna kazini ndio kitu ambacho kimo pia ndani ya simulizi hii. Tunaona sana haya matukio katika maisha yetu ya kawaida. Labda unaweza ukaona uko kazini, lakini kuna mfanyakazi mwenzio anakuchonganisha hata kwa bosi wako, ili mradi tu mambo yaende tofauti. Sasa katika simulizi hii pia tunaona Chande na mwenzie Gondwe wakiwa katika hali fulani vya chuki, chuki mbaya sana ambayo ilikuwa sana sana inatengenezwa na Gondwe. Wakati huo pia huyo Gondwe ndo mtu ambaye alimsaidia Chande kupata kazi. Yaani imagine nikamsaidia kupata kazi, alafu mwisho wa siku akaanza kupeleka maneno mabaya kwa supervisor yule ambaye ni kiongozi wao. Sasa Chande akawa anapata Matatizo kazini, mpaka mwisho siku akaja akafukuzwa kazi. Kwa hiyo tunaona hii ni kitu ambacho kimo ndani yake, unaweza ukaenda ukasoma zaidi ukajua namna gani basi ambavyo hizi fitna au roho mbaya zinatokea makazini na kila ambacho kilitokea katika simulizi hii ya nzuri kabisa inaitwa Mtego wa Jini. Lakini kitu kingine ambacho kimo namba 3 ni wizi. Wizi tuliona katika wizi hapa Gondwe na Mr. Ayo ambaye ni supervisor wenyewe walikuwa wanaiba mafuta. Yaani ni wao walikuwa wanafanya kazi ya ulinzi, lakini wanafanya kazi ya ulinzi. Sometimes unamwona mtu anafanya kazi ya ulinzi labda analipwa mshahara kidogo tu, unajiuliza kwamba huyu mtu anaweza vipi kusurvive na kipato hiki, mbona ni kidogo sana. Lakini kumbe mwenzio kule anaiba kazini alafu anakuwa anauza, kwa hiyo anakuwa anapata hela fulani ya ziada. Kwa hiyo utaona namna ambavyo hawa walinzi basi walikuwa wakistruggle, Gondwe na supervisor, yani supervisor kabisa kiongozi, walikuwa wanaiba mafuta katika lindo lao. Lakini pia upande wa Chande, yeah, alikuwa anaiba mafuta, alikuwa anaiba, waliiba mabati, wakaiba nondo akishirikiana na mlinzi mwenzie ambaye alikuwa ni mlokole. Jamaa alikuwa mlokole kabisa, yani neno la kwa hiyo mshikaji ndio hivyo, yani ile mlokole kabisa, lakini mwisho siku kumbe mwizi mzee. Tena yeye ndo aliyomshawishi kabisa huyu Chande kuweza kuiba. Sawa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vipo sometimes, kuna watu utakutana nao wamejivika ngozi ya kondoo, lakini kumbe ni chui, yani mtu anajifanya mlokole kumbe hamna kitu hapo. Lakini kitu kingine ambacho kimejitokeza katika simulizi hii ya Mtego wa Jini ni swala zima tunasema miujiza, miujiza na maajabu, vitu fulani hivi vya kutishatisha pia ni vitu ambavyo tegemea kukutana navyo. Utaona jinsi ambavyo kama vile Chande ambavyo alianzisha mahusiano na jini, tayari sio kitu cha kawaida. Yaani mtu kuwa na mahusiano na kiumbe kingine ambacho sio binadamu pia ni miujiza. Kwa hiyo utaona kuna vitu fulani hivi vitakuwa vinaendelea ambavyo vitakufanya kiukweli ushangae kwamba hii inawezekana vipi, masharti yao. Utakwenda kufahamu pia vitu vingine vingi tu ambavyo vinaendelea. Lakini kuna kipindi ambacho muujiza ambao mimi naukumbuka, kuna kipindi ambacho mtu mzima Chande alishikwa macho na yule jini Walda, sawa, alipomshika macho tu akamwambia sasa leo nataka nikuonesha kwamba dunia yenu ikoje. Basi kuanzia pale tu baada ya kushikwa mtu mzima Chande akawa anaona watu wengi kila sehemu. Yaani ndani ya nyumba yao kwanza akaona watu wengi wamekaa, wengine hadi juu ya TV, wengine kwenye masofa, yaani watu wengi wengi tu. Akaenda kwa rafiki yake fulani hivi, kufika kwa ile rafiki yake anaitwa Joshua, kukaribishwa anashangaa, yani watu wamejaa kila sehemu. Katika meza ile wanaenda kula chakula, watu wamejaa na wengine wanakula chakula kile kile. Kwa hiyo ni vitu fulani kwenye gari lake ambalo ameenda kupanda, akashangaa watu wamejaa hadi kwenye usukani, yani watu wamekaa, lakini yule dereva wake anaendesha tu bila kuwaona wale watu. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi ambavyo utaviona ambavyo kiukweli ni miujiza sana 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 imetokea katika chombezo hili la Mtego wa Jini. Kitu kingine ambacho kimejitokeza katika simulizi yetu hii ni mapenzi mazito kabisa pamoja na minyanduano ya kutosha. Kuna mtu mmoja yeye akisoma simulizi akamwambia, Juma bwana, mimi napenda vile vipande fulani tu hivi, vipande fulani fulani hivi vitamu vitamu hivi. Sasa vipo tu vya kutosha, utaona minyanduano kati ya nani Faidha alinyanduliwa na nani, na Chande. Lakini vile Chande akimnyandua bidada fulani anaitwa Joan ambaye alikuwa ni mtangazaji. Haya, kuna mnyandua mwingine wa Chande na Jini. Kwa hiyo tegemea pia kukutana na vitu hivi, itakuwa burudani kweli kweli. Lakini kitu kingine ambacho kimejitokeza, ambacho basi ukikisikia hapa ukipenda utanitafuta kupitia nambari za WhatsApp ambazo unaziona hapo kwenye screen yako. Chukua namba zangu hizo za WhatsApp alafu nitafute ili niweze kukutumia simulizi hii yote kwa shilingi 2000 tu. Na kitu kingine ni mapambano ya maisha. Mapambano ya maisha ambayo kiukweli watu ndani wamepambana sana. Akiwepo ni huyu Chande, alikuwa anapambana yeye, anaimba imba na nini, lakini kila akipiga mishemishe zake anakwama, hela hana, na akienda kwa watangazaji sijui kwa nani, kila sehemu wanakuwa wanataka pesa, kitu ambacho kilimfanya hadi japokuwa nyumbani kwao maisha sio mabaya sana, lakini akaenda kufanya kazi ya ulinzi ili mradi tu aweze kupata chochote kitu, aweze kupush kazi zake, sawa. Kwa hiyo utaona namna ambavyo mapambano ya maisha, watu wanapambana, na katika hicho kipindi cha kupambana basi mambo yanapozidi kuwa magumu, ndipo pale sasa inapojitokea majaribu mengine kama hivyo, jini akajitokeza pap na kuja kuweka mambo yake mule. Mwisho wa siku mtu mzima Chande anakuwa katika wakati mgumu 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 sana. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine mahali ambapo kunakuwa na matatizo, unapata shida sana, ndipo mahali ambapo majaribu mengine yanakuja. Kwa hiyo usipokuwa makini basi unaweza ukaangukia pabaya kabisa. Sawa damu yangu. Oh jamani. Anyway, simulizi yetu nzuri kabisa, ikiwa unahitaji, ikiwa umevutiwa na uchambuzi huu basi na unataka kupata full story, ni check saizi kupitia nambari za WhatsApp ambazo ni 0755 99 55 29. Ni check tu hapo, alafu moja kwa moja basi mimi nitakupatia simulizi hii ili uweze kuisoma kwa shilingi 2000 tu. Very cheap, yani bei fulani rahisi sana. Nimalize tu kwa kuzungumza kidogo na wewe rafiki ambaye una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Tatizo hili limekuwa sugu sana, linasumbua sana. Labda ume wako umesinyaa na kuwa mdogo kama mtoto mdogo, labda unawahi sana kufika kileleni na matatizo mengine kama hayo. Labda unasimama ila legelege sana, sawa. Kwa hiyo hayo yote ni matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume. Kama una matatizo haya basi, au hata kama unalo moja, yapo mazoezi ambayo watu tayari na timu ambayo wameshaanza kufanya mazoezi wamepata matokeo wengine, na matokeo yake unayapata ndani ya miezi miwili ukianza mazoezi sasa hivi. Ina maana kama leo umenisikiliza sasa hizi, alafu ukachukua namba zangu ukanitafuta, ukaanza mazoezi, basi ndani ya miezi miwili utakuwa vizuri, utakuwa imara kabisa. Sawa damu yangu. Ikiwa unahitaji kujiunga na programu yetu ya mazoezi, tuma neno mashine, andika neno mashine kuja katika nambari ya WhatsApp ambayo ni 0755 99 55 29. Ukifanya hivyo basi mimi nitakwenda kupatia mwongozo mzuri na utaweza kuwa salama. Hadi wakati mwingine tena, mimi ni Juma Ngoma, njoo upate full story. Sawa damu yangu. Ehe.